Shule mbili za sekondari zimefungwa katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu kutokana na idadi ndogo sana ya wanafunzi, huku zingine 10 pia zikitarajiwa kufungwa. Mhariri Fredrick Muitiriri anatuarifu.
Ni taswira tunayokumbana nayo hapa kaunti hii ambayo inajulikana na idadi kubwa zaidi ya watu, kaunti ya Kiambu. Hapa ni eneo la Lari. Wingu jeusi la masomo limegubika hapa. Shule hii ya upili ya Kiambogo inasemekana kufungwa mwishoni mwa mwaka jana baada ya kukosa wanafunzi na sasa imesalia mahame. Hali hii ni kutokana na ukosefu wa wanafunzi na shule ya msingi sasa imetukwa jukumu la kutumia madarasa.
Late last year, we had one school by the name Kiambogo, which was closed. It was closed down because of a very, very low enrollment. In fact, it became uneconomical to run that school. Therefore, we closed the school and we gave the facility.
Sio tu shule hii ya sekondari ya Kiambogo ambayo imefungwa, kwani hii ya Ragia pia imefungwa.
We are closing that school now. As we talk, this year the school registered zero enrollment. It is called Ragia Forest Secondary School. And the reason why it was closed is because of poor enrollment. The last class that did KCSE was last year. January this year, we did not receive any student.
Lakini shida kubwa ni kuwa kwenye mpaka wa Kiambu na Nyandarua. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ragia Forest, anatuchorea picha kamili ya jinsi shule ya sekondari ya Ragia iliwachwa bila wanafunzi huku madarasa yake yote yakitelekezwa.
Watoto ni wa Nyandarua County na shule iko Kiambu. Kutoka hapa kwenda Kiambu ni distance ni kubwa, na wengine wanaenda na wanakosa kusaidika kupata basari huko. So wengi wao wakaona ya kwamba watoe watoto hapa ili wawalete Nyandarua County, shule za Nyandarua County, pahali ambapo wanaweza kupata kama ni hizo bursaries na huduma zingine za serikali.
Wakati huo huo, shule zingine 10 za sekondari ziko hatarini ya kufungwa, kiini haswa kikiwa ukosefu wa wanafunzi. Tulipotaka kujua shule hizo ni zipi, uongozi wa elimu kaunti hii ya Kiambu umesema unasubiria baadaye mwakani mtihani wa KCSE utakapokamilika, na ikiwa hakuna wanafunzi zaidi watajiandikisha, basi zitafungwa. Kwa sasa wanasema hawawezi kutoa orodha hiyo, kwani wanafunzi wa shule hizo hawajafahamishwa na hawataki kuzua kiwewe. Hatari kubwa ni kuwa wazazi hawajatilia maanani masomo ya sekondari, kama anavyoelezea Wallis Gitau, mwenyekiti wa bodi ya shule ya upili ya Nyamweru.
Tukiwa katika mashule tunaambia walimu waweze kuinua masomo pia na kuongereza wasomo watoto wetu wasome, ili watoto wetu wakisoma, shule zetu kuonekana zinafanya kazi, zinafanya masomo vizuri. Wazazi wale ambazo wametoa watoto nje wataweza, wale wanatoa watoto nje ya rali wataweza kuwarudisha hapa pia.
Na sio tu shule za upili, hata baadhi ya shule za msingi zimeathirika, ambapo shule za msingi za Githioroni na Nyamweru zikiandikisha wanafunzi watano katika gredi ya kwanza mwaka huu.
As a community tuone kama tunaweza kuweka watoto katika shule moja, ndio sasa upande huu mwingine we can use this facility for something else. We can turn it into a college na bado itaweza kusaidia mwananchi. So it's a conversation that we are having as a community. Tukikubaliana tutaambia ministry watoto wahame hapa waende kwa hiyo shule, iko na stream mbili pia wanaweza kusomea huko, then we can turn this into something else. Zile shule ambazo unakuta kuna upungufu ni mahali ambapo kuna shida ya management na unakuta performance haiko sawa. So watoto wanahama kutoka kwa shule hii wanaenda shule nyingine. Utakuta for example hapo kuna mashule matatu, shule moja imejaa watoto, zingine zote ziko chini kwa sababu ya management na masomo katika shule hizo. We are calling, tumeitana mkutano stakeholders ndio tuweze kuzungumza na tuone vile tuta improve the management ya school. So
Kwa upande wao wazazi eneo la Lari wanahoji kuwa kiini kamili cha shule nyingi kukosa wanafunzi ni hadhi ya masomo.
Tukaleta watoto wakawa wengi zaidi, lakini hatukuwa na walimu wa serikali. Tukaajiri walimu hivi hivi, ndio tukaleta walimu wa serikali. Kama mimi inawezekana, kama serikali inaweza kubali hapa ni serikali pande wa Nyandarua ama Kiambu, shule isifungwe. Na wale wazazi wako hapa, wakati mimi naongea hapa, baadaye tuna watoto wako na watoto.
Kulingana na wengi, wanataka hatua dharura zichukuliwe ili suluhu ipatikane na kuokoa sekta ya masomo kote kwenye eneo hili la Lari, kaunti ya Kiambu. Frederick Muitiriri, NTV.